Akizungumza katika ufunguzi wa ofisi ya makamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini na Kusini Unguja huko Tunguu, Zanzibar, ikiwa ni shamra shamra za maadhimisho ya miaka 59 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Mheshimiwa Hemed amesema hatua hiyo inalenga kuimarisha muungano huo unaotokana na nia thabiti ya waasisi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume kwa kuzingatia uhusiano wa muda mrefu wa wananchi wa pande zote mbili.
Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kuwashukuru kwa niaba ya Watanzania waasisi wa muungano wetu huu, baba wa taifa letu marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini na rais wa kwanza wa Zanzibar mzee wetu Sheikh Abeid Aman Karume. Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema walipo, na tutaendelea kuwaenzi katika kipindi chote kwa thamani kubwa waliotupa Watanzania, ambayo wao wameshaondoka, lakini vizazi sisi tunaendelea kunufaika na vizazi vijavyo vitaendelea kunufaika. Ndugu zangu wananchi, tuna kila sababu ya kulinda muungano wetu, tuna kila sababu ya kuenzi muungano wetu, tuna kila sababu ya kuthamini muungano wetu, na hii ndio dira ya Tanzania ambayo inatufanya tuweze kuzunguka Tanzania nzima bila ya kubugudhiwa, bila ya hofu, bila ya ubaguzi na bila ya chuki.
Aidha, Mheshimiwa Hemed ameelezea kuridhika udhibiti na matumizi mazuri ya fedha za miradi hiyo inayolenga kuwapatia mazingira mazuri ya kazi sambamba na kuutaka uongozi wa Jeshi la Polisi Zanzibar kusimamia nidhamu na maadili ya jeshi hilo kwa watendaji wake ili kudhibiti rushwa, dawa za kulevya na uhujumu wa uchumi.
Na mimi hapa nitumie nafasi hii kuagiza kamishna kwenye eneo hili, endelea, usitake muhali, maana nakufahamu, usitake muhali. Askari yoyote ambaye ataenda kinyume na maadili ya kazi yake, iwe ni kukiuka maadili ya jeshi ama maadili ya nchi, chukueni hatua zinazostahiki kwa mujibu wa sheria. Lakini wako ambao bado hawajakubali kwenye maeneo yale ya rushwa rushwa, wachache, nasema wachache, sio wote, maana wakitajwa polisi wengine wanaona polisi wote. Hapana, wako polisi wanafanya kazi kwa uaminifu mkubwa sana na wanafanya kazi nzuri sana, na sisi tunawashukuru na tunawapongeza sana. Lakini wale wachache ambao wanataka kuharibu taswira ya jeshi, chukueni hatua tena za haraka, ikiwemo kuhakikisha kwamba sheria mnazifuata kikamilifu. Usione shida kumkosa askari yoyote ambaye ataharibu jeshi la polisi, ataharibu taswira ya nchi yetu, ataharibu mila, silka na desturi za nchi yetu. Fuateni sheria, endelee na utaratibu.
Naye kamishna wa Jeshi la Polisi Zanzibar Hamadi Hamisi Hamadi amesema katika kipindi cha miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, polisi Zanzibar imepokea kiasi cha shilingi bilioni 5.79 kwa ajili ya kukamilisha miradi iliyokuwa haijakamilika na ujenzi wa miradi mipya, hatua ambayo imeleta maendeleo makubwa kwa jeshi hilo.
Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Kamishna ya Jeshi la Polisi Zanzibar imepokea kiasi cha shilingi bilioni 5.79 kwa ajili ya miradi mbalimbali iliyokwama kwa kukosa fedha, ukarabati wa miradi mipya ikiwemo ya ujenzi na ofisi za makamanda wa mikoa ya Kusini na Kaskazini Unguja.
Nikiripoti ni Hamis Mohamed, ZBC.